Leo hii nimekuja kumtembelea Twalib Omari Muha Mkuda, unaweza ukamuita hivyo. Nipo maeneo hapa ya Chang'ombe Temeke, pembeni kabisa ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu ni mwanachama wa Young Africans, mdau mkubwa sana wa soka hapa Tanzania. Nataka tupige naye story kuhusiana na Young Africans. Kesho kutwa katika uwanja huu Benjamin Mkapa watacheza mechi yao ya pili dhidi ya Silver Strikers. Mchezo wa kwanza ulipoteza. Kocha pia ameondolewa. Nataka pia nipate maoni. Young Africans kwa sasa wanahitaji kocha wa namna gani? Kocha ambaye anakuja kutafuta mafanikio Young Africans ama tayari amekwisha kupata mafanikio huko alikotoka? Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Myahudi. Mkuda, vipi?
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu.
Wadau wa soka tunakumisi sana.
Kweli kabisa.
Ndio. Nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kukuona pia.
Asante sana bwana. Tuko pembeni ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho kutwa pia Young Africans inacheza. Mechi iliyopita kule wamepoteza. Kuna nafasi ya Yanga kupata matokeo kesho kutwa hapa, matokeo mazuri ya kuwaondosha Silver Strikers na kutinga hatua ya makundi.
Nafasi ya kusonga mbele siwezi kusema kwamba ipo wazi, kwa maana mechi ni ngumu, kwa sababu historically Yanga wamekuwa wakipata shida sana katika uwanja wa nyumbani, hata wakiwa katika kiwango bora kuliko wanavyocheza ugenini. Sasa ukiangalia na background ya namna ambavyo walivyokuwa wanautumia uwanja kwa maana ya kucheza kwenye michezo iliyopita, hali imekuwa ikitisha sana na hawakuwa na performance nzuri kwa maana ya kushawishi kupata matokeo, japokuwa ukiangalia Romain Folz ndio mchezo wake mmoja tu amefungwa na akaondolewa kazini, lakini in reality kwamba haikuwa katika ile tafsiri ambayo tunasema kwamba wakushiba unaonekana kwenye sahani, kwamba performance iwe nzuri iwe inashawishi kuleta matokeo.
Ameondoshwa. Matokeo.
Sasa endapo kama Patrick Mabedi ataweza kubadilika kwa namna ambavyo timu inaweza kudisplay kiwanjani na kushawishi kuleta matokeo, wanaweza wakashinda hii mechi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiogopa zaidi kwamba conversion ya nafasi zinazopatikana kuwa magoli limekuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo hiki kitu hakipo katika tafsiri ambayo ni nzuri kwa mtu ambaye unafahamu mpira. Yanga amekuwa akipoteza nafasi nyingi za kufunga, hata kule Malawi alipata. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa limewaweka katika nyakati ngumu sana, but all in all unaona wapo kwenye squad ile ile ambayo tuliiona ikifanya vizuri, mabadiliko ni machache.
Ndio.
Kama kutakuwa na changes za setup kidogo tu kurudi katika format ambayo zamani walikuwa nayo ya kujaribu kutumia mpira na kupata magoli kwa kutumia sana mpira, inawezekana ikawa ni mechi ngumu zaidi kwa Silver Strikers, lakini kuwapa alama za moja kwa moja za kwenda kupata matokeo, mimi sitaki niwemo katika watu kwenye kundi hilo, kwa sababu tuliona hata fainali ya CAF matumizi mabaya ya uwanja wa nyumbani ndio ambayo aliwafanya Yanga sio mabingwa, lakini second game ambayo ilichezwa away, in all 90 minutes motivation ilikuwa kubwa, wachezaji waliweza kufanya kila kitu kwa wakati na ikafanya wamemaliza mechi, lakini matokeo tunasema kura hazikutosha. Kwa hiyo sitaki kupa kwa 100% kwamba ninaweza nikawaona Yanga hapa wakifanya vizuri, lakini nafasi ipo, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi nini wanakifanya sasa hivi, hapo ndipo ambapo wanaweza kutengeneza matokeo zaidi.
Ndio. Wanahitaji zaidi mashabiki, ndio maana wameamua kuweka mchezo huu bure. We kama mdau wa soka unazungumziaje hili? Watu wengi wamelipokea tofauti, wengine wakisema ni vizuri, wengine wakisema si vizuri, hususani kwa timu kama Yanga yenye hadhi kubwa na mashabiki wengi.
Kibiashara, kwanza naweza nikasema kuingia mashabiki bure, kuhitaji mashabiki ni jambo moja, lakini pia naamini Yanga ameona kwamba biashara ya hii mechi ni matokeo zaidi kuliko hata kuuza tiketi zenyewe. Na obviously kwa timu kama Yanga ambao juzi wamedumu katika michezo takriban 33 ndio wanakuja kupoteza mechi hii ambayo wamepoteza dhidi ya Silver Strikers.
Wanapoteza juzi.
Mashabiki walikuwa wameshatoka na imani na timu yao since Roman alivyokuwa anaanza kucheza michezo kadhaa. Kwa hiyo na kile walichokipata juzi kingepunguza kweli namba kubwa ya mashabiki kwenda kuitazama timu yao. Kwa hiyo hii inaweza ikarudisha nguvu kwa namna moja ama nyingine. Wamejaribu kuwasaidia wachezaji, kuwatafutia mchezaji wa 12 kwa namna ya tofauti. Mimi niwapongeze kwa hili. Si baya, kwa sababu unaweza ukaja kuangalia ukasema kwamba sawa, timu ni kubwa inahitaji kufanya biashara nje na ndani, lakini sometimes unaweza ukawa unahitaji matokeo zaidi, ukajua namna gani ya kuyatengeneza. Hii ndio style nzuri.
Kwa hiyo kwako ni sawa mashabiki kuingia bure.
Mimi sina doubt nayo, na Ilishawahi kufanyika, Yanga si mara ya kwanza kufanya hivyo, walishawahi kufanya mechi na Mazembe, walishawahi kufanya mechi na Esperance de Tunis ambayo ilichezaga Mwanza, kitu kama hicho, kama sio Esperance ilikuwa Mamelodi nadhani, lakini walishawahi kufanya. Unaona, kipindi cha Yusuf Manji mara mbili, kipindi cha Yanga hii ya kina GSM na ilifanyika mara moja.
Yeah.
Kwa hiyo si jambo gumu sana, namna tu ambavyo labda niwaambie mashabiki namna kutumia hiyo nafasi.
Yeah.
Kutumia hiyo nafasi maana yake msiende kuwa wachambuzi kiwanjani, muwe washangiliaji mwanzo mwisho.
Watu wanasema ni kama vile kudekezana sasa huku.
Hayo ni maneno ya kihuni tu, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Anayepanga biashara ni yule ambaye anauza bidhaa yake, sio wewe ambao unaiona bidhaa.
Unaona.
Ushanielewa? Kuna namna nyingi. Sometimes unaweza kukuta mtu anaweka duka anakwambia bwana, anaandika pale ni sale time, ni muda wa kuuza tu, kutoa. Nguo ambayo ilikuwa ina thamani ya shilingi 40,000 akauza kwa shilingi 30,000 au akauza kwa shilingi 10,000. Si kama anatupa, kuna kitu anakitengeneza. Na ndio maana nikakwambia hii mechi, kuna mechi unahitaji fedha, unahitaji matokeo. Unaona, lakini kuna mechi kama hii Yanga wameshaona kwamba kuna scarcity sehemu fulani, hususan katika swala la matokeo. Lakini matokeo yamerudisha morali ya mashabiki chini na tayari wamefungwa. Sasa unarudishaje morali ya timu? Waambie njoeni muangalie mpira, supportini timu yenu. We have a difficult time but sisi tumewapa hii kama award, mje kusupport timu yenu. Toeni jasho kwenye kuishangilia ili tuvuke hapa. Baadaye mambo mengine yataendelea. Mimi nimependa hiyo plan.
Sawa sawa. Tumalizie kwa kuhamia kwenye upande wa kocha. Kocha ameondolewa Folz Mabedi anashikilia timu. Kwa sasa hivi unadhani Young Africans wanahitaji kocha wa namna gani? Kocha ambaye anakuja kutafuta mafanikio Yanga ama tayari ambaye amekwisha kufanikiwa huko alipo?
Makocha waliopita wawili sidhani kama walikuwa na mafanikio makubwa, ila umaarufu wao waliupatia Yanga. Wawili mpaka watatu, na mwingine juzi kafukuzwa kazi. Lakini shida kubwa ya Roman ni namna ya kile alichokuwa anakipika. Yaani kwamba hakuwa na mpira wenye ushawishi. Yaani unajua imefika hatua kwamba watu wanahitaji kuona matokeo ambayo yametengenezwa au kuamini kwamba sisi tuna timu. Unajua Yanga ilifika hatua ukiwafunga goli wanapiga makofi, wanajipanga, wanasubiri kitu kingine. Lakini leo hii imefika hatua mtu Yanga inaombwa isifungwe au ikifungwa watu wanajiuliza hili inaweza karudi kweli kwa namna ambavyo timu ina display.
Inacheza.
Kwa hiyo apatikane mwalimu anaweza akaifanya timu ikarudi katika ile style ya zamani ambayo alikuwa akiitumia.
Unaziona timu zote nne zikifuzu hatua ya makundi?
This time inawezekana. This time inawezekana kwa mfumo wa mashindano ulivyo. Azam tayari naamini washaenda, KM hawezi kuwasumbua Azam nyumbani. Naamini Singida niangalia mechi yao, goalkeeper aliwaangusha, wanaweza wakaenda. Simba wakija wale hapa wanaweza katafunwa hata saba, lakini Young Africans pia kama watabadilika kama nilivyosema, inawezekana tukaandika historia timu zote zikasogea.
Bila shaka utakuwepo hapa uwanjani siku ya Jumamosi. Ama tuombe Mungu.
Sasa Shea hawezi kukosa kufunga, yani mimi nikose kuitazama Yanga sasa itakuwaje?
Haiwezekani. Basi tutakutana Mungu akipenda.
Hamna neno.
Sawa sawa. Asante sana kwa muda huu.
Shukrani sana.
Asante sana. Bwana mtazamaji, huyo ni Mkuda Twalibu Omari Mua, unaweza ukamuita namna hiyo, akitupatia mawili matatu maoni yake kuhusiana na Young Africans. Nawe pia una nafasi ya kutuandikia maoni yako kupitia hapo chini sehemu yenye ujumbe, lakini pia kisha una follow ukurasa wetu wa Instagram Almas Digital TZ, YouTube channel yetu hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka huko. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan.